And even your job and everywhere you are, our God, who is a restorer, is here together with us.
Namuona Mungu ambaye anarejesha maisha yako. Naona Mungu ambaye anarejesha kazi yako. Naona Mungu ambaye anarejesha elimu yako. Yule ambaye anarejesha kila kitu ako hapa pamoja nasi.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am not sorry to what has happened because it didn't happen to you alone. It happened up everywhere. But now here, men and women of God can raise up and they say they have a God who really made up down that all they were thinking, every plan they were having, all of them were confused. But now he can begin again in your life.
Naweza nisitoe msamaha kwa kile ambacho kimetendeka kwako, kwa sababu kimetendeka kwa kila mmoja wetu, lakini Mungu ambaye anarejesha anaweza kutoa hali ya kuchanganyikiwa, ako hapa nasi siku ya leo.
Listen to me.
Niweze kunisikiza.
If you have never learned any lesson during this time, then you'll never learn any lesson.
Kama hujaweza kujifunza chochote katika wakati huu, basi usiende kujifunza chochote wakati wowote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, I used to think, and the business experts could tell me that put all your eggs in one basket.
Kuna wale ambao wameweza kujifunza biashara wakasema tukaweza kuweka mayai yetu yote katika hali ya kifuko.
You remember that? Put it up in one basket.
Ukaweza kuweka katika kifuko kimoja
And you'll be able to do your business well.
na utaweza kufanya biashara yako vyema.
As much as okay, it's a good thing of focusing up on one thing. But you see, that has been disapproved because people who had put up all their money and all their resources in one thing, they are really regretting.
Hata kama ni vyema kuweza kufanya hivyo, lakini tumeweza kuchanganyikiwa kidogo, kwa maana wale ambao waliweza kuweka pesa zao kuwekeza kwa kitu kimoja, sasa hivi wanaangamia.
Praise the Lord.
Hallelujah.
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 I now have learned how to diversify.
Na nimeweza kujifunza katika hali ya kuwekeza katika vitu tofauti tofauti. Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Learn how to diversify.
Tukaweza kujifunza jinsi ya kuwekeza katika vitu tofauti.
Our God is a God of diversifying things.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anawekeza katika vitu tofauti.
Praise the Lord. And therefore, to me, I have learned a lesson here that I will not be able to go with the experts of business of putting all the eggs in the same basket.
Hallelujah.
But I'm going to diversify my business, my work, my program is going to be diversified so that God can be able to make them multiply.
Na nimeweza kujifunza kwamba ni vyema nikaweza kuwekeza katika vitu tofauti tofauti, hata kama kuna mafundisho ya kibiashara, kuweza kuwekeza kwa kitu kimoja si vyema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Of course, you can see even those people who had big businesses, like those one of the aeroplane and whatever, they are suffering.
Na hata hivyo waweza kuwa na wale ambao walikuwa na biashara kuukuu, hata katika hali ya kuwekeza katika biashara za ndege, nao pia wanaumia.
And those of us who had begun schools, we began crying out somewhere else here because everything just went swap.
Na wale ambao walikuwa tumeanzisha biashara ya shule tukaanza kulia hapa na hapa kwa sababu vitu vilikuwa vimeharibika.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we have to learn to diversify according to the direction of God, because God knows the future. God knows tomorrow. And when you really rely upon Him, He will give you the right mind, the right ideas, because He knows what is coming tomorrow.
Tunapojifunza katika hali ya kuwekeza, ni vyema tukaweza kufuata mwelekeo wa Mungu, kwa sababu naye ataweza kutupa kile ambacho pamoja na mawazo ambayo yanafaa katika kuwekeza kwetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our Father, we want to thank you for this morning.
Baba wetu, tunataka kushukuru asubuhi ya leo.
Lord, as we share up your word, we pray that, Lord, let the Spirit of God be alert in us and drive this word where it's supposed to be.
Tunaposhiriki neno lako na Roho wako akaweza kutuongoza na tukaweza kuwa makini tukalipata kulingana na mapenzi yako.
Lord, we rely up upon ourselves. It's only you. It's only the Holy Ghost. The way the Bible tells us in the book of 1 John chapter 2, verse 20 and 27, that unless the Holy Spirit teaches us what belongs to you, we have nothing can teach people.
Na Roho wa Bwana akaweza kutufunza jinsi anavyotufunza katika kitabu cha Yohana 2:22-27, ya kwamba Roho wa Bwana asipotufunza basi tusiweze kupata kile ambacho anapanga.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Makofi kwa Yesu tafadhali.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to share on a brief topic here that our God who restores.
Nataka tukashiriki kwa ujumbe mfupi huu nitakaouita Mungu wetu ambaye anarejesha.
Our God the restorer.
Mungu wetu ambaye anarejesha.
We know the economy of the world has been shaken.
Tunajua uchumi wa ulimwengu umeweza kutingisika.
We know that people's life has been shaken.
Tunajua kwamba maisha ya wanadamu imetikisika.
We know families have been shaken.
Tunajua familia nazo zimetikisika.
And we know even the church has been shaken.
Na vile vile tunajua kanisa limetikisika.
But we are not worried about it because we belong to a God who restores.
Na tusikawe na wasiwasi kwa sababu sisi ni miliki ya Mungu ambaye anarejesha.
Praise the Lord. We are not going to be shaken in any manner because your God is a God who restores things.
Hallelujah. Tusikaweze kutingisika katika hali yote kwa sababu tunajua sisi ni miliki ya Mungu ambaye anarejesha.
Praise the Lord. And that's why we are here today, because our God, we have hope in Him that God is going to restore everything that has been destroyed, everything that the enemy destroyed, everything that was destroyed in our economy and anywhere else here.
Hallelujah.
We have a God whom we can be able to look at, and we are sure He can restore.
Tuko hapa siku ya leo na tunalo tumaini ya kwamba kuna Mungu ambaye anarejesha kwa maisha ambayo yameweza kuangamizwa. Ni Mungu ambaye anarejesha na ako hapa nasi siku ya leo.
Praise the Lord.
Hallelujah.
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 God our restorer.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anarejesha.
God our restorer.
Mungu ambaye anarejesha.
God our restorer.
Mungu ambaye anarejesha.
God our restorer.
Mungu ambaye anarejesha
We are sure He's restoring your life.
katika maisha yako.
We are sure He's restoring your life.
Tunajua hakikisha kwamba anarejesha maisha yako.
We are sure He's restoring your business. We are sure He's restoring your family.
Anarejesha biashara yako.
We are sure He's restoring your economy.
Anarejesha familia yako. Anarejesha uchumi.
Our God, our restorer.
Mungu wetu ambaye anarejesha ako hapa nasi.
He is here with us. We cannot go anywhere else because He's with you.
Hatuwezi enda kwetu pia kwa sababu yetu.
He that called us is with us.
Mungu ameweza kutuita.
He can restore your issue.
Anaweza kurejesha maisha yako.
Everything that went wrong.
Kila kitu ambacho kilienda vibaya.
I don't know about you, but I know things have gone wrong somewhere.
Sijui kwa sababu ya maisha yako, lakini kuna vitu ambavyo havijaenda sawia mahali fulani.
Praise the Lord.
Haleluya.
Not only you, but even to me.
Siwe peke yako, hata nami pia.
Praise the Lord.
Haleluya.
I want you to tell you the truth of every matter.
Nataka nikakwambia ukweli wa kila hali ama kila neno.
The truth of every matter, that storms don't go to particular people, storms go to every other person.
Ukweli wa mambo ni kwamba gharika haiji kwa mtu spesheli, inakuja kwa kila mmoja.
But when you're in a storm, don't think you're alone. God.
Unapokuwa katika gharika usifikirie uko peke yako.
Praise the Lord. Hallelujah. And so like the storm of COVID-19, it came for everybody, everywhere.
Haleluya.
Every person was hit up by this storm.
Ya kwamba gharika la COVID-19 likaja kwa kila mmoja, akaweza kutikisika na gharika hili.
But I want to prepare you, whether you are young, whether you are old, whether you are employed, whether you have money, whether you are established, I want to tell you that storms are there and storms will come. They are either they have come and gone, or they are there, or they are going to come.
Ya kwamba nikakuandaa iwapo wewe ni mchanga, iwapo wewe ni mkuu, iwapo uko katika hali yoyote ya kila maisha, gharika huja, na hata ya kama haijakuja na bado itakuja kwako.
Praise the Lord.
Haleluya.
The storms will be able to attack the saved one and those who are not saved, the righteous ones and the young one, the old one. The storm doesn't know. It will have to hit up any other person on the way as they go.
Mtakatifu 21.
Hallelujah.
Haleluya.
We shall read 21 to 24 and then go to 35 to 36.
Tutasoma 21 hadi 24, alafu tukaende 35 6 7.
Hallelujah.
Haleluya.
Now when Jesus had crossed over again by the boat to the other side, a great multitude gathered to him, and he was by the sea.
Biblia inasema Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa.
Verse 22. Okay. All right, praise the Lord.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Now verse 22 says here, and behold, there cometh one of the rulers of the synagogue, Jairus by name. And when he saw him, he fell at his feet.
Biblia inasema hapa akaja mojawapo wa maofisa wa masinagogi aitwaye Yairo. Alipomwona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake.
And he besought Him greatly, saying, My little daughter lies at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her, that she may be healed, and she shall live.
Akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa, twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi.
Verse 24 says, and Jesus went with him, and much people followed him and thronged him.
Basi Yesu akaondoka pamoja naye, watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila pande.
Verse 35.
35.
While he yet spoke, there came from the ruler of the synagogue house, Satan, which said, The daughter is dead. She troubles. Why trouble thou the master any further?
35 Yesu alipokuwa bado anaongea, watu walifika kutoka nyumbani kwa yule afisa wa sinagogi, wakamwambia, binti yako kesha kufa, ya nini kuendelea kumsumbua mwalimu?
As soon as Jesus heard the word that was spoken, he said unto the ruler of the synagogue, Be not afraid, only believe.
Lakini bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, bali amini tu.
We shall also read up one more, that second Kings.
Vile vile tutasoma andiko lingine, Wafalme wa Pili.
Praise the Lord.
Haleluya.
Second Kings
Wafalme wa Pili
chapter 20,
aya ni ya 20.
verse 1.
20 na kipengele cha kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
In those days was Hezekiah sick unto death. And the prophet Isaiah, the son of Amos, came to him and said unto him, Thus says the Lord, set thy house in order, for thou shalt die and not live.
Biblia inasema wakati huo Hezekia aliugua sana karibu kufa. Ndipo nabii Isaya mwana wa Amozi alipomwendea na kumwambia, hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, panga mambo yako sawasawa katika nyumba yako, kwa kuwa utakufa na hautapona.
Then Hezekiah turned his face to the wall and prayed unto the Lord.
Na hivyo Hezekia akageukia upande wa ukuta na kuomba Mwenyezi Mungu akisema,
I beseech thee, O Lord, remember now how I have walked before thee in truth and with a perfect heart, and have done that which is good in thy sight. And Hezekiah wept sore.
Mwenyezi Mungu, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wako wote na kutenda yaliyo sawa mbele yako. Hezekia akalia kwa uchungu sana.
And it came to pass, afore Isaiah was gone out into the middle court, that the word of the Lord came to him, saying,
Lakini kabla Isaya hajapita ua wa katikati, neno la Mungu lilimjia likisema,
Turn again and tell Hezekiah, the captain of my people, thus says the Lord, the God of David, thy father, I have heard thy prayer, I have seen thy tears. Behold, I will heal thee. On the third day thou shalt go up unto the house of the Lord.
rudi kamwambie Hezekia, mkuu wa watu wa Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu yako Daudi, nimesikia ombi lako na nimeona machozi yako. Nitakuponya, na baada ya siku 3 utakwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu.
And I will add unto thy days 15 years, and I will deliver thee and this city out of the hand of the king of Assyria, and I will defend this city for my own sake and for my servant David's sake.
Nitakuongezea miaka 15 ya kuishi. Nitakuokoa wewe pamoja na mji huu mikononi mwa mfalme wa Ashuru. Nitaulinda mji huu kwa ajili ya heshima yangu mimi, kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi.
And Isaiah said, Take a lump of figs. And they took and laid it on the boil, and he recovered.
Basi Isaya naye akasema, Leteni andazi la tini mliweke kwenye jipu lake ili apate kupona.
Now these two stories, they look similar, but they are different to some extent somewhere.
Hadithi hizi mbili zaonekana zafanana, lakini zina utofauti wa aina yake.
Praise the Lord.
Haleluya.
I want to come up with the first one now, where we had the ruler of the synagogue called up Jairus, who had a sick child.
Ningependa
Up to a senior person like that. Sickness had to penetrate and go up in the family of a senior person.
lakini ugonjwa nao haukuogopa kumfikia mtu kama huu, ukapata upenyezo ukaingia katika familia yake.
Praise the Lord. And as sickness came, I know this man, having had money, having had influence, he tried up all the methods, but he could not be able to find anything until he came to a conclusion that Jesus is the only solution.
Haleluya. Na ugonjwa ulipokuwa umekuja, huyu mtu alikuwa na fedha pamoja na ushawishi, akafanya kila jambo kuokoa binti yake mpaka mahali ambako alifika akasema kweli Kristo ndiye ambaye anaweza mponya.
And they are saying that money is not a solution. But other people say that money is a solution, but money is not a solution, because you can see this man had a lot of money being a ruler. He didn't lack money, but he could not be able to get a solution of healing of his child.
Watu husema kwamba pesa ni jawabu, lakini kulingana na hadithi hii pesa si jawabu, kwa sababu mtu mkuu kama huyu mwenye ushawishi hakuwa na uwezo hata pamoja na fedha yake kuokoa binti yake.
Praise the Lord.
Haleluya.
You find that this great man, a big man, maybe he had a big tummy, maybe he was setting up well, maybe he was a lot of a beautiful over here, because he was a great man who went up and knelt up before Jesus Christ and cried upon Jesus Christ and said, "Oh Lord, come home and lay your hand upon my child."
Na huyu mtu mkuu ambaye huenda alikuwa na kitambi na aina yake ile ya hali ya ushawishi, akaenda akapiga magoti miguuni mwa Kristo Yesu akisema, njoo ukawekee binti yangu mikono akaweze kupata kupona.
Jesus looked at him, I think a big man like this was weeping, he was crying.
Na Yesu Kristo akamtazama.
"Come home, come home and look my children. My please, please, I beg you." Because he was not talking the normal way like a big man can be able to speak.
Na huyu mtu Yesu Kristo akaweza kumtazama jinsi anapolia kwamba njoo nyumbani kwangu ukaponye binti wangu. Hakuwa analia kama mtu mkuu ambaye alikuwa katika hali yake.
Jesus looked up at him, and when he looked at him, oh, his compassion came down upon him.
Na Yesu Kristo akaweza kumtazama, na alipomtazama upendo wake ukaweza kuonekana kwake,
And he began going together with him.
na akaanza kwenda pamoja naye.
Praise the Lord.
Haleluya.
But I want you to notice there, before the Lord Jesus Christ reached up himself, he was walking with the Jairus.
Na hata Kristo kabla akaweza kufika huko alikuwa anatembea pamoja na Yairo.
Praise the Lord. So they began walking together.
Haleluya. Wakaanza kutembea pamoja.
Began walking together.
Wakaanza kutembea pamoja.
And before he reached up where it was, another situation came in where there was a lady who had an issue of blood for 12 years.
Na hata kabla kuweza kufika nyumbani mwa Yairo, wakaweza kupata binti ambaye alikuwa na shida ya kutokwa damu kwa miaka 12.
What was Christ showing? Christ showed that you see, your daughter has been sick not for 12 years, but this one here has been sick for this time here. What Christ was doing, he was building up the faith of the Jairus so that he could be able to see that even his situation could be able to be done.
Na hata kile Kristo ambacho alikuwa anaonyesha, huyu binti wako ambaye hajakuwa mgonjwa kwa miaka 12 na huyu mwingine amekuwa mgonjwa kwa miaka 12, hivyo alikuwa anamtia imani yake ikaweza kuonekana juu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Could be, even if he came up to Jesus Christ, his faith had not been built well. And therefore Christ wanted to show some signs along the way and build up his faith.
Na hata hivyo alipomjia Kristo imani yake ilipokuwa chini, lakini alipokuwa wakitembea pamoja naye akamsaidia imani yake ikapata kuinuka.
But after now, the woman who had been sick and lost all the money and lost everything to magician and lost all the money to the hospital, she had lost everything. She was so poor. She had nothing because of the sicknesses. But now here, just by touching the hem of Jesus Christ, she got healed instantly.
Lakini hapa huyu binti ambaye alikuwa amepoteza kila kitu katika hali ya kutafuta uponyaji, alipogusa tu pindo lake akaweza kupata kupona.
I want to tell you that Jesus is the only solution of humanity.
Nataka
He's the only solution of our life. He's the only solution of our sicknesses. He is the solution of our problems.
nikakwambia Yesu Kristo ndiye jawabu la maisha yetu, ni jawabu la shida zetu, ni jawabu katika hali zote zile za changamoto ambazo tunakumbana nazo.
Praise the Lord.
Haleluya.
The Bible says that when now he had been healed, the woman had been healed, and they began going. Before they began going, a message came up from home. Men and women crying and weeping and saying, trouble not the master.
Na hata hivyo binti huyu alikuwa amekuwa amepona kifurahi, na ujumbe ukatoka katika nyumba ya Yairo ikisema kwamba usikaweze kumsumbua mwalimu, manake binti yako naye ameaga.
Praise the Lord.
Haleluya.
Because already what you come for, the daughter is already gone. And all we know, when the daughter is gone, when somebody is dead, there is nothing else can happen to that place. Therefore, please don't trouble the master anymore.
Na hata hivyo tunajua kwamba binti yako amekufa, na tunafahamu ya kwamba mtu akifa amekufa, usikaweze kumsumbua mwalimu wako hata hivyo.
Praise the Lord.
Haleluya.
And when the messenger came, I don't know how the Jairus received the message, but I believe in a message of that kind, Jairus must have been shaken up. He might even have fallen down because it shows he had great love for the daughter.
Na hata hivyo sijui ujumbe ulipofika ile aliuchukulia vipi. Huenda alianguka akilia kwa sababu alikuwa na upendo mkuu kwa sababu ya binti yake.
This was a great father who was so mindful of the children. There are some fathers here who are not able to mindful of their children. They are not mindful of their family. They are only mindful of their job and ministry and other things, but they are not mindful of their families.
Lakini huyu alikuwa ni baba mzuri ambaye alikuwa na uzuri kwa sababu ya familia yake. Huenda kuna baba hapa ambao wana uzuri kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya vitu vingine, lakini si familia.
But here you get a man that was concerned with the family, a man that knew that he is the one to bring a solution to the family.
Alikuwa ni mtu ama baba ambaye alikuwa anashughulikia familia akijua kwamba naye ndiye jawabu la familia yake.
We call upon all fathers, all men that are married up here, please don't get lost on the jobs. Don't get lost in the ministry. Value your family, because the family is an essential thing. After all things, you come back to the family.
Lakini tunaweza kuita kila baba ama kila mwanaume ambaye ako katika ndoa tukaweza kuonesha thamani kwa familia zetu, manake familia ndio kila kitu katika maisha yako.
Last time when I was in the Eldoret, I was speaking up to Africa, and I got one pastor who was saying that he wasted up his time by taking care of the things of the ministry, staying up with the many people, staying up with the people here, feeding them, but the children were languishing up into problems.
Nikawa katika hali ya kuhubiri katika Afrika Kusini, nikawa na mchungaji ambaye ni rafiki yangu, aliweza kujitoa sana katika kazi ya Mungu akasahau familia yake.
Praise the Lord. I want to tell you, even the pastors who are here, I want to say that family is more than ministry.
Hallelujah. Nataka nikaweze kuambia hata watumishi wa Mungu ambao wako hapa, familia inashinda hata huduma.
The Bible talks about, remember, the order should be loving God, loving your family, and loving ministry.
Na Mungu anatupatia mwelekeo kwamba katika mpangilio yake tukampende Mungu, tukapende familia, alafu baadaye huduma.
Therefore, we call upon the men who are listening to me here today that you must be like Jairus, the way he is, who is also free with the children. The children can be able to tell him whenever they are having a problem.
Na ndiposa nikaweza kuita kila baba ambaye ako hapa, ambaye alikuwa kama Yairo, ambaye alikuwa huru kwa familia yake, ukaweza kumwambia shida kama watoto.
There are fathers who are lions. They are lions, and everybody knows they are lions, and the children can never move closer to them because they know they are lions. They only roar, and when they roar, they run away. They never move closer to their children, and therefore they don't know what their children are passing through.
Kuna baba ambao wanakaa kama simba, kazi yao ni kutoa sauti kubwa hadi watoto wanaweza kutoroka wasikaweze kumwambia shida zao.
We are telling you, fathers who are here, you should be able to be concerned with your family.
Naambia baba ambao wako hapa,
You should be able to make friendship. You should be able to take children outside and have friendship with your children so that you can be able to take care of them and understand what they are passing through.
ni vyema ukaweze kufanya urafiki pamoja na wana wako ama pamoja na familia, ukawapeleke mahali mkakae mkaongee, ukaweze kujua kile ambacho wanapitia.
Praise the Lord.
Hallelujah.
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 But we are saying that this happened up this man here, and when he came up now, something happened up to him.
Na ndiposa tunaona kwamba kilitendeka kwa huyu mtumishi wa sinagogi ya Yairo ambaye alikaweza kuweza kupata ugonjwa huu.
He was shocked.
Aliweza kupata kukawa na aibu kubwa.
When he got up bad news, he was shocked.
Yeye aliweza kushangaa kwa sababu amepata ripoti mbaya.
Praise the Lord.
Haleluya.
He was shocked like the way anybody here can be shocked.
Aliweza kushangaa jinsi mmoja wetu hapa anaweza shangaa.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of that one. But Jesus told him one word in verse 36.
Lakini Yesu Kristo akamwambia katika kipengele cha 36.
Look at verse 36. What is it?
Tukaweza kuangalia 36 iko wapi?
Praise the Lord. As soon as Jesus heard the word that was spoken, he said to the ruler of the synagogue, do not be afraid, only believe.
Lakini Yesu bila kujali walichosema akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope bali amini tu.
Now, in the Bible, John chapter 14 verse 1 tells us where you should be able to believe. He says, believe in my Father, believe also in me.
Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:14 inatuonyesha jinsi ya kuweza kuamini. Inasema kwamba usikaweze kuhukumika bali ukaamini.
My mind stopped there. My heart stopped there. Believe.
Niliposikia ama kuliona hili neno kuamini, moyo wangu ukasimama hapo, nia yangu ikasimama hapo.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Then the Bible says, yeah, I checked up in the dictionary, Vine's dictionary, the word believe, what it means. And I got up the word believe means up, bestow. You know, bestow, that's P-I-T-E-O-H-O-U.
Na nikaweza kutazama jina hili katika kamusi kwa kuona kuamini na maanisha nini, nikalipata ni jina hilo.
Amplified Bible. Praise the Lord. Now when you read the Amplified Bible also, it speaks the same thing.
Haleluya.
What we mean by believe, it means believe in.
Katika nakala ya Amplified, kuweza kuamini ni kuamini ndani ya.
You don't just believe.
Hauwezi kuamini tu,
You believe in something.
unaamini ndani ya kitu.
Praise the Lord.
Haleluya.
It also describes the word believe as trusting in.
Kuweza kuile kuamini ni kuwa na imani kubwa katika jambo fulani.
You trust in.
Unaweza kuamini jambo.
Praise the Lord.
Haleluya.
Then it also says you are there too.
Na vile vile nasema kwamba unaweza kuitikia kwa.
Praise the Lord.
Haleluya.
You rely to.
Unaweza vile vile kutegemea kitu.
Relying on, adhering to, believing in, trusting in.
Unategemea kitu juu yake na unaweza kuitikia kwalo. Unaweza kuamini ndani. Unaweza kuamini ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to get it up properly, those kind of things.
Ninapenda kuweza kuelekea vyema kuweza kuelewa haya.
That the Lord Jesus Christ told up a resolution to this man who had heard bad news of the child having died. He only said one word.
Na Yesu Kristo akaweza kuonekana ndiye jawabu kwa huyu mtu ambaye alikuwa ameshushika moyo. Yesu Kristo akasema ni jambo moja.
And that's the one word I want to speak to you today, that believe.
Na hilo neno nataka nikaweza kunena kwako ni ya kwamba ukaweze kuamini.
When you bad a bad direction, when you bad a bad news, believe in.
Unapopata ujumbe ama ripoti mbaya, amini ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want you to practice that. Believe in. Everybody say, believe in.
Na kila mtu akaseme kuamini ndani ya.
Hallelujah.
Haleluya.
Believe in.
Kuamini ndani ya
Are there two? Everybody, I don't know. Are there two?
ni kuitikia kwa.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Trust in.
Kaweza kuamini ndani.
Aha. Some people are not serious. Say, but you see, I can finish my preaching just on this line because that is a key word to me.
Kuna watu ambao hawamaanishi kwa kile ambacho nasema. Na mimi naweza kufurahi kwa sababu inaweza kuonekana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Rely on.
Ukaweza kutegemea kwa jambo.
Praise the Lord.
Haleluya.
Do not let your hearts be troubled or be stressed or agitated. You believe in and adhere to and trust in and rely on, believe in and adhere to and trust in and rely also on.
Usifanye moyo wako kughadhabika ama kuweza kuwa na mawazo mengi ama moyo kujaa na hasira.
Hey,
Bali ukaweze kuamini ndani ya, ukiitikia ndani ya, ukiamini na kumtegemea Mungu, ukiamini ndani yake na kuitikia, na hata hivyo kuweza kuweka imani ndani ya Mungu ukitegemea na Yesu Kristo naye pia.
Look at that stress.
Ukaweza kuona jinsi kuna hali ya kusisitiza.
And that's what brings a miracle in our life when we receive up bad news.
Tunaweza kuona muujiza wa Mungu katika maisha yetu tunapokataa kuamini ripoti mbaya.
Your pastor does not believe for you.
Mchungaji wako asiamini kwa niaba yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Your pastor doesn't believe for you.
Yeye haiziamini kwa sababu yako.
It is you to believe.
Ni wewe kuamini.
Praise the Lord.
Haleluya.
Not your pastor believing for you.
Yeye haizi kuamini kwa sababu yako.
Jesus was a resurrector of people.
Yesu Kristo alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na kabisa mtu yeyote, hakuweza kuamini kwa sababu ya Yairo.
But he never believed up for Jairus. He never believed for Jairus.
Hakuweza kuamini kwa sababu ya Yairo.
He told him, believe you.
Alimwambia ukaamini.
Hallelujah.
Haleluya.
All the reasons why we are here today, we have to believe in the one who can restore our situations.
Kwa sababu nyingi ambazo tunapo siku ya leo, ni vyema tukaamini kwa yule ambaye anaweza rejesha hali zetu.
Praise the Lord.
Haleluya.
I know there are some people, when they receive news, they believe in other things.
Kuna watu wengine wanapopata ripoti waamini kwa vitu zingine.
When they receive bad news coming up their life, their mind is directed up to other things.
Wanapopata ripoti mbaya, nia yao yaelekea kwa vitu vingine.
Their mind could be directed up to their spouses or their husband or their wife or their children or their employer or their church or their pastor, Papa.
Nia yao yanatazamia wake wao, waume wao, na kila hali zao, kazi zao, na hata wachungaji wao.
They began thinking of where their insurance is, where they can get money, and their faith goes up to other things.
Wanaanza kuangazia mahali wanaweza pata suluhisho, mahali kuna fedha, na nia yao waenda kwa vitu vingine.
But I have good news to you today that when you bad a bad report, when you get a bad report, the only thing you need to do is to believe in the Lord.
Lakini kuna ujumbe mpya ambao niko nao kwa sababu yako. Unapopata ripoti mbaya, kitu ambacho unafaa kufanya ni kuamini ndani ya Kristo Yesu.
Jesus said, believe in everybody.
Yesu Kristo akasema amini ndani ya, na kila mmoja akisema amini ndani ya,
Trust in.
amini ndani yake.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya.
Adhere to and rely on.
Ukiitikia kwake na ukimtegemea yeye,
Then he said, not only God.
si kwa Mungu peke yake.
Praise the Lord. He said, not only God,
Haleluya. Akasema kwamba si Mungu peke yake,
but believe in God.
lakini amini kwa ndani ya Yesu na hata ndani yangu.
Believe also on me. Praise the Lord.
Amen.
There are people who believe on God, but they don't have Jesus.
Kuna watu ambao wanaamini Mungu lakini hawana Kristo.
That means nothing can happen to their lives.
Hakuna kitu ambacho chaweza kutendeka kwa maisha yao.
There are people praying to God, but not praying through Jesus.
Lakini huenda waombe kwa Mungu na wasiombe ndani ya Kristo Yesu.
They receive nothing.
Hawapati chochote.
And that's why the Lord said, let not your heart be troubled, but believe in God and believe also in me.
Akiwaambia na nyoyo zenu zikafadhaike, bali amini kwa Mungu, unapoamini ndani yangu nami pia.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When he did that, I can see the man began now swapping up and following him
Na Yairo akaanza kuinuka akianza kumfuata
without knowing what was going to take place.
bila kujua ni nini chaenda kutendeka.
Because for him, he knew very well that when someone is dead, is dead and nothing else.
Na kwa hiyo, kwa sababu yeye alijua kama mtu anapokufa atakuwa amekufa na hakuna kitu kingine chaweza tendeka.
But the Bible says that when he reached there, things changed.
Biblia inasema alipofika pale vitu vikabadilika.
I assure you, things are going to change in your life.
Naona vitu viko sawa kubadilika katika maisha yako.
Things are going to change up in your place of work.
Vitu vinaenda kutendeka katika hali yako ya kazi.
We have a man who is a resurrector here, a man who changes things, and things are going to change up wherever you are, even your business, things are going to change in your family, things are going to change in your life, things are going to change. Whatever kind of bad results you get, I tell you, we can associate ourselves. Believe in God, believe also in Jesus, and you will get a resolution.
Kuna mtu ambaye ni mfufuaji, kuna mtu ambaye anarejesha katika kazi yako, katika hali yako, katika maisha yako. Vitu vinaenda kutendeka, ni wewe kuamini ndani ya Mungu na ndani ya Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's look up a few things here now. When you get a bad report, what do you do?
Unapopata ripoti mbaya, tuangalie vitu vichache. Je, yafaa ukafanye nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Where do you turn to?
when you get a bad report?
We utazamia wapi ama utaelekea wapi unapopata ripoti mbaya?
It's a question I would like everyone to answer yourself.
Si kila mtu ambaye unamtazamia tu.
It's a question I would like everyone to answer himself.
Ningependa ni swali ambacho kila mtu ambaye anafaa ajiulize.
Where do you turn to when you get a bad report?
Wewe unaangamia wapi, unaelekea wapi unapopata ripoti mbaya?
Praise the Lord.
Aha.
We are saying that it is good to turn unto Jesus. It is good to turn upon God when you are struck with a storm, when you are struck with a problem, when you are struck with a bad report, turn to God.
Ni wewe kuweza kuelekea kwa Mungu, wewe kuweza kuelekea kwa Yesu Kristo unapopata ripoti mbaya. Gharika inapokuja, elekea kwa Yesu.
There is a story here that really makes me tremble when I read it.
Kuna hadithi hapa ambayo inafanya mimi nikaweze kujawa na uoga.
Job chapter 1, 14 to 22. It's not a long one. Are we there? Job chapter 1, how this man received up the report up. You know, on one report also getting finished. But Job received up several reports that could have really finished him up down completely. But you can see what happened up to him. Yeah, that is Job chapter 1 verse 14.
Katika kitabu cha Ayubu,
1 verse 20, 24 verse 14.
Ayubu mlango wa kwanza,
I want to read that one there.
ningependa kusoma
Okay.
Ayubu ama Yobu,
All right. Have you got it? Have you got it?
mlango ni wa kwanza. Tuone jinsi Ayubu alifanya nini.
14 says this. Verse 14.
14.
And there came a messenger unto Job and said, the oxen were plowing, and the asses feeding beside them. And the Sabeans fell upon them and took them away. Yea, they have slain the servants with the edge of the sword, and I only am escaped alone to tell thee. While he was yet speaking, there came also another and said, the fire of God is fallen from heaven and has burnt up the sheep and the servants and consumed them, and I only I am escaped alone to tell you. While he was yet speaking, there came also another and said, the Chaldeans came, made out the three brands, and fell upon the camels, and have carried them away. Yea, and slain the servants with the edge of the sword. And I only am escaped alone to tell thee. While he was yet speaking, there came also another and said, their sons and daughters were eating and drinking wine in their eldest brother's house. And behold, there came a great wind from the wilderness and smote and the four corners of the house, and it fell upon the young men, and they are dead. And I only I am escaped alone to tell you. Then Job arose. Oh my. And rent his mantle and shoved his down upon the ground and worshipped God. And he said, naked came I out my mother's womb, and naked shall I return thither. And the Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Praise the Lord.
Hallelujah.
Now in this scripture, you can see it's long the way it is, but it's building my faith. It's building up people's faith that people get problems, people get bad reports.
Ya kama ujumbe huu ni mrefu jinsi ulivyo, lakini waweza kutujenga katika imani yetu. Watu hupata shida, watu hupata gharika, lakini husimama.
The three examples you have found up is that one, Jairus, when he got about the report, he went to? He turned to Jesus.
Lakini Yairo alipopata ripoti mbaya, naye akamwendea Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hezekiah, the whole king, with all the mighty things he had, when he got about report, he turned upon God.
Hezekia mkuu kwa kile kitu ambacho alikuwa nacho, alipopata ripoti mbaya akamwendea Yesu Kristo.
Job did not get up only one problem. He got several problems. But even with the several problems, he still stood up and turned to worship God.
Ayubu ama Yobu alipata shida mingi sana, si moja, lakini alipozipata akainuka na kumtazamia Mungu.
I know there are many people who, when they get a bad report, they are broken in their heart. They are crushed up in their heart, and they never think. They begin now laying blames upon God. These people here never laid blames upon God, never laid blames upon the church, never laid blames upon their pastor. They never laid blames to anybody else here. They worship to God.
Kuna watu ambao wanapopata shida hulalamika, wajae na machungu ndani ya maisha yao, lakini hawa watu waweza kuweza kuinuka na kuweza kuona kwamba ni jambo fulani kanisa Mungu ambaye amesababisha, lakini waweza kuinuka na kumgeukia Mungu.
I have said bad reports will not stop coming to our life. As long as you are living, bad reports will come. It does not matter how well you are prepared with insurance. It does not matter how well you are prepared in your life. It does not matter how faithful you are in the life and how you are working with God. Bad reports will come.
Na kukukumbusha ni kwamba ripoti mbaya itakuja, haijalishi bima ya matibabu ambayo uko nayo, haijalishi kile ambacho uko nacho, lakini ripoti mbaya itaweza kuja.
Whether you are young, whether you are old, whether you are wealthy, whether you are poor, reports will come in your life.
Hata kama wewe uko na mali, hata kama wewe ni mkuu, hata kama wewe katika umri umezidi, ama wewe ni kijana mdogo, ripoti mbaya nayo itakuja.
That's why I'm telling you that when bad reports come to you, turn to God, who is the solver, who alone can understand the problem and can solve that problem.
Na ndiposa nakwambia ripoti mbaya inapokuja, ukamtazamie Mungu ambaye anaweza kuiondoa hiyo shida, kwa sababu yeye naye ni suluhisho.
We have to change our attitude. We have to change the way we look at things. We have to know that we have the owner of life. We have only one man who can solve our problem. And when we run to him, when we go to worship him, he will be able to change situations in our life.
Ni vyema tukaweze kubadilisha mtazamo wetu wa vitu, kwa sababu kunaye mtu mmoja ambaye hupeana uzima, yeye ndiye anapeana hata na suluhisho.
One good thing with me, when I preach, I preach myself. Hallelujah. Yeah?
Ninapohubiri kitu moja na kwamba ni kizuri kwangu, ninapohubiri nahubiri mimi mwenyewe.
So that even if there's nobody getting up from the congregation, I get it.
Kama ni mimi ambaye napata katika umati, nami naupata.
Praise the Lord.
Haleluya.
I get it up and it makes me to go another tour.
Na mimi naipata, nafanya nikaenda katika hatua nyingine.
Yeah, but even if there's nobody here trying to know to get the word, me, I'm getting the word because I know I have been there. I have got a bad reports in my life, and sometimes I have not used to go well, but today I'm getting, when bad reports come to me, I know where to go to.
Iwapo kuna mtu ambaye hapati ujumbe huu vyema, mimi mwenyewe naupata, kwa sababu kuna ripoti mbaya tofauti ambazo nimezipata, nikatazamia kwingine, lakini nikagundua kwamba kumbe Mungu peke yake ndiye anastahili kupewa na kunipa usuluhisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you here?
Je, uko hapa?
I know your time is over when you're supposed to go home, but
Najua wakati wako inafaa uende nyumbani, wakati umeisha.
I will not be here always.
Na mimi sitakuwa hapa kila wakati.
Praise the Lord.
Haleluya.
I'll not be with you always here.
Na sitakuwa na kila nawe kila wakati hapa.
Give me a few minutes, I'll be winding up.
Nipatie muda kidogo, nitakuwa namalizia.
I'll be winding up.
Nitakuwa namalizia.
Praise the Lord.
Haleluya.
But I'm saying, when a storm, when you get bad news, turn to Jesus Christ.
Lakini nasema unapopata ripoti mbaya, unapopata gharika, ukamtazamia Yesu Kristo, ukaweza kumwabudu Yesu Kristo,
Worship Jesus Christ. And people look at you, and people look at you, they think you're a mad person.
na watu watakuangalia, watazama wewe ni mzimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
We are going to be mad for the Lord Jesus Christ.
Inafaa tukawe wazimu kwa sababu ya Yesu Kristo
When others think we should take up another solution, we tell them, no, we know one man who controls all the earth and the heaven. Like he has never touched our life before.
yetu. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, I have said about the following things. I've said these things here.
Nimesema hivi vitu hapa.
Number one, I said all people undergo some problems.
Nilisema kwamba watu wote hupitia katika shida fulani.
Number two, I've said that when you get a problem, you turn to God.
Kitu ya pili nikasema kwamba unapopata shida mkatazamie Mungu.
I've said that prayer changes things.
Nikasema maombi hubadilisha vitu.
When you pray, things will be able to change.
Unapoomba vitu vitabadilika.
I've said that God can change any situation in your life.
Nikasema kwamba Mungu anaweza uwezo wa kubadilisha hali yote katika maisha yako,
Because he changed up the situation of these people who have looked up here.
kwa sababu alibadilisha hali za hawa watu tumesoma.
And when you go to God, God will restore everything you lost.
Na unapoenda kwa Mungu, Mungu atarejesha kila kitu ambacho umepoteza.
The book of Joel chapter 2 verse 25, it tells us that the Lord will come up to restore everything The cankerworm, everything the what took over. God is coming to restore them.
Katika kitabu cha Yoeli 2 inasema kwamba Mungu atarejesha kila kitu ambacho umeweza kupoteza.
Maybe as we finish up, just read that verse and then we pray.
Tunapomaliza tukasome tu hapo, alafu tutakuwa tunaomba. Yoeli 2.
25.
Yoeli 2:25.
And I will restore to you the years that the locust has eaten, the cankerworm and the caterpillar and the palmworm, my great army which I sent among you.
Nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige, kila kitu kilicholiwa na tunutu, parare na matumatu, hilo jeshi kubwa lililowaletea.
I'm seeing God sending up a great army
Naona Mungu akiinua jeshi kubwa
in that problem that has given you sleepless nights.
katika ile shida ambayo imeweza kukufanya usilale,
In that situation that has left you without anything, you are wondering who will come to help me.
katika ile hali ambayo imekuacha usiwe na chochote, wawaza ni nani atakuja kukusaidia.
I see God releasing a battalion from heaven just to come for you and fight for you and make sure he restores your life to a better place.
Naona Mungu akiachilia jeshi kubwa kutoka pale juu mbinguni likaweze kuja kukusaidia katika changamoto yako.
Shall we stand up and pray?
Tukasimame tukaombe kwa miguu yetu miwili,
I want you to check your life once more again. I want you to check your life once more again.
na nataka ukaweze kuangalia maisha yako kwa umakinifu.
Who do you run to? Who do you run to?
Je, wakimbilia nani?
Who do you run to when you have a problem?
Unakimbilia nani unapokuwa na changamoto?
Be sincere before God.
Ukaweze kuwa mtu wa kweli kwa Mungu.
Look at your life. How is your life? Is it a worthy life where the Lord can come in your life?
Je, ni nini kile ambacho umefanya Mungu asije katika hali yako?
Are you walking well with God?
Unatembea vyema na Mungu?
Which can be able to cause God to send up? Assess your life.
Jitazame maisha yako.
Praise the Lord.
Haleluya.
Assess your life.
Angalia maisha yako na ukaone.
And say, are you one of the people that God can send somebody to come for you?
Je, uko miongoni mwa watu ambao Mungu anaweza kutuma mtu aje kwa sababu yako?
Because for sure, the problem will come.
Kwa sababu vile vile shida itakuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you're weak in one of these areas, just lift up your hand. I want to pray together with you.
Kama uko dhaifu katika eneo ile ambayo nimeweza kutaja, ukaweza kuinua mikono yako tuombe pamoja.
If there's anything in your life that you want God to restore, whether it's your business, whether it is your family issue, whether it is your life, whether it's anything else here, still lift up your hands. I want to pray together with you.
Kama kuna sehemu fulani katika maisha yako, katika biashara, ndoa ama familia, ambao unahisi Mungu anataka kurejesha, inua mkono wako tukaombe pamoja.
I believe I have the anointing today, and that's why the Lord sent me here today. I was not to come here. Nobody wanted me to come here, but God sent me here with that message.
Naamini kuna mpako ambao Mungu amenituma nao nikaje nao. Huenda singekuwa hapa, lakini amenituma kwa sababu yako.
If you have been crying, you will not cry anymore.
Kama umekuwa ukilia, hautalia tena.
If you have lost joy, joy is coming away.
Kama umepoteza furaha, furaha yaja.
If you have not lost your business, I want to say God, the restorer is here, is coming to give you new ideas on how your business can be restored.
Kama umepoteza biashara yako, Mungu ambaye anarejesha kwa hapa atakupa mawazo jinsi ya kurejesha biashara.
Lift up your hand and talk to God now.
Inua mikono yako na ongea pamoja na Mungu.
Just talk to God about your issue.
Ongea kwa Mungu kwa sababu ya hali yako.
Because these people talk to God.
Kwa sababu naponena
These people talk to God.
kwake, hawa watu wanena na Mungu, na wewe nao unaweza nena pamoja na Mungu,
These people talk to God. You can also talk to him. That God shall not leave you the same.
na hutaweza kutoka hapa sawia.
Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we thank you.
nakushukuru, nakushukuru
We thank you that you have given us the way
umeweza kutupa njia
when issues are hard in our life,
mambo yanapokuwa magumu katika maisha yetu,
when storms come in our life,
gharika inapokuja ndani ya maisha yetu,
you have given us a way.
umeweza kutupa njia.
I want to pray for this congregation.
Naomba kwa sababu ya umati huu kanisani,
The Lord, each one of them
Mungu, kila mmoja wao kuna gharika katika sehemu fulani ama nyingine.
has a storm in one way or another. Maybe their business is not running well.
Katika biashara haiendi vyema,
Maybe their marriage is on rocks.
huenda ndoa haiendi vyema,
Maybe their family is in problems.
huenda familia iko katika shida,
Some of them have lost jobs.
wengine wamepoteza kazi,
Some of them have nothing to eat.
wengine hawana chakula,
Some of them are under curses and are operating up under curses.
wengine wanapitia hali ya laana,
Some of them have sicknesses that is a terminal sickness.
wengine wako na magonjwa ambayo ni ya kudumu.
Father, you are a great God.
Baba Mungu,
You see beyond even the terminal diseases.
unaona zaidi ya magonjwa kama hayo, na wewe ni Mungu mkuu.
Father, you are a great God. You own everything on the earth.
Wewe unamiliki kila kitu ulimwenguni, wewe unamiliki kila nguvu ulimwenguni.
You own all the power on the earth. You are a miraculous worker.
Wewe ni Mungu mwenye haki.
You can do a miracle in their life.
Wewe unaweza fanya muujiza, wewe unaweza fanya vyema Baba, unaweza fanya muujiza ili Baba ukawe na watu hawa hapa, ukaweza kuwa na baba hapa, ukaweza kuokoa hali.
You can do a miracle in this life here. You can do a miracle in their life. You can touch up this sister here. You can touch this papa here. You can touch up the situation. You alone do know, oh God.
Wewe ndiye Baba, ukaweza kuinuka e Mungu, ukaweza kuinuka ukatupiganie, ukaweza kuinuka pigania watu wako, ukainuke uguse watu wako, ukainuke uguse watu wako, ili tukaweza kuomba pamoja nao.
Arise, oh God. Arise and fight for us. Arise and fight for your people. Arise and touch your people. Arise and touch your people's life. Oh God, have peace to where to pray. Some people, some young people who have been engaged up somewhere, problem has come out from the engagement.
Wengine ambao wameshikwa mahali, vijana wadogo
Young people who have some prospects to further up their education, they now have a problem.
ambao kuna shida tofauti tofauti hata ya kimasomo.
Father, we pray you are touching every class.
Baba, unaguza kila hali, unatukuza kila siku ya maisha yetu, kwa sababu ni wewe pekee ambao unabadilisha hali.
You are touching every area of your life. Because you alone can change our situation. We pray, arise now.
Baba, inuka, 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 inuka Baba, inuka Baba, oh Baba, inuka.
Arise in our life. Arise now, people. Arise this time and touch us, oh God. Almighty God, we trust you, oh Lord. We believe in you.
Naamini ndani yako, naamini ndani yako, na tunaitikia kwako Baba, tunakutegemea.
We trust in you. We are there to you. We rely on you. Our reliance upon you that you can intervene.
Na hivyo Baba, ili ukaweze kutendea katika nyumba zetu, katika biashara, katika maisha yetu, ukatutendee.
Intervene, oh God. Intervene in our situation. Intervene in our lives. Intervene now. Ingilia.
Naamini, ingilia, ingilia Baba katika maisha yetu.
Ingilia. Ingilia Baba. Ingilia katika maisha yetu. Ingilia sasa katika jina la Yesu Kristo. Lord, we thank you for those that have been attacked and affected up this year, and their spirits are low. Father, we are human beings. Revive our spirits. Revive our spirits, oh God. I know most of us, you don't know me. You don't know the attacks I have passed through. You don't know the griefs I have got. But I want to tell you today that a man like Job went through the same. Though he loved God, he had not sinned before God. A man like Hezekiah did the same thing. Hezekiah being a king, he loved God. But these issues came to him. I pray that wherever your heart is low, let the heart revive now. Let your spirit revive. In the name of Jesus. That you may not have any blame upon God. That you may understand God doesn't bring issues, but God shall solve up your issue and everything is coming back to normal, if anything, better than it was. Lord, we thank you for giving us this message and for coming down to fight for us. In Jesus' name, we have prayed and believed. Everybody say,